Ya nilitaka nikukokotolee gharama za maisha hapa Misri. Kusema kweli maisha ya hapa ni marahisi sana. Hapa ni ndani ya basi la kitalii ambalo limekodiwa. Watu wanaenda kupanda mlima Sinai. Ni safari ndefu. Tunajua kwamba Sinai ni moja ya milima ambayo inatembelewa sana sana duniani. Sasa wakati basi hili tukiwa safarini, nitakuwa nikikueleza gharama za maisha hapa nchini Misri, jinsi ambavyo zipo chini, alafu tutakompea na maisha yetu ya Kitanzania. Kwanza kama unavyoona, Misri kwa sehemu kubwa ni jangwa, lakini kusema kweli wamekuwa na uwezo wa kubadilisha kabisa nchi yao na kuifanya iwe kama nchi ya kijani. Yaani wamejitahidi sana, huduma za jamii ziko zimeimarika sana. Sasa hivi kuna mji mpya unaanzishwa huko jangwani ambao ofisi zote za serikali zitahamia huko. Kuna barabara pana sana hizi hapa. Hizi ni barabara pana sana ambazo ninahisi kwamba zikishakamilika zitakuwa ndio barabara pana zaidi kuliko barabara zote Afrika nzima. Yes, jiji la Cairo ndio jiji kubwa sana ambalo limeendelea sana hapa Misri na Afrika kwa ujumla. Ukitaja majiji matano makubwa Afrika huwezi kuliacha jiji la Cairo. Nimetaka tuangalie jinsi ambavyo maisha ni marahisi. Nimeshtuka sana kwa sababu mwanzoni nilikuwa nikifikiri kwamba maisha katika bara zima la Afrika ni magumu na ya gharama, kumbe yalikuwa ni mawazo sio kabisa yani. Pesa ya hapa Misri inaitwa Egyptian pound. Kwa mfano ukienda Shell, lita moja ya petroli, tukumbuke kwamba kwa bei ya petroli Tanzania kipindi hiki cha mwaka 2023 iko kwenye shilingi 3,000. Sasa hapa lita moja ya petroli ni paundi 8, so ukizidisha mara 75 unapata ni shilingi 600 za Kitanzania. Kwa hiyo umenielewa yani hapo kwamba unaenda Shell unaweka mafuta kwenye gari, lita moja ni shilingi 600. Na kama ukishagusa mafuta yakishakuwa bei rahisi yani, au yakiwa bei ghali, ina maana kwamba maeneo yote yaliyosalia kwenye maisha yanakuwa ya gharama sana, kama ambavyo Tanzania tukigusa tu bei ya petroli, bei ya mafuta, manake kila kitu huko mbeleni kinaenda kupanda bei. Sasa sijui kama tunaweza kujitetea kwa kusema kwamba Egypt bana wanachimba mafuta, sisi hatuchimbi. Kwa sababu mi naamini kwamba Tanzania ni moja ya nchi zilizobarikiwa utajiri mkubwa sana usiomithilika wa mali asili. Tuna mali asili nyingi sana. Labda tujiulize tu swali rahisi ni kwamba kama ingekuwa Misri ndio kwetu na tunachimba mafuta, hivi bado petroli ingekuwa ni shilingi 600? Tungewapa Misri Tanzania ikiwa na vivutio na mali asili tulizonazo, madini, mbuga za wanyama, vitu kibao, hivi wangeishi maisha ya gharama kama ambavyo sisi tunaishi? Ndio maana nauli hapa zipo chini, nauli hapa zipo chini sana. Hapa kwa mfano, hili basi limetoka jijini Cairo kwa kukodiwa, na hili basi kama watalii wamelikodi na wanaenda mlima Sinai, ambapo ni safari ya kilomita 500 almost kutoka Dar mpaka Moshi. Ni safari ndefu. Nafikiri kwamba kama tungekodi basi kutoka pale Moshi kwenda Dar tungelipa shilingi ngapi? Sasa ngoja nikushangaze. Hapa kila mtu amelipa Egyptian pound 2000 ambapo ni sawa na 150,000. Sasa sikiliza, 150,000 hailipii tu hii gari. Hapa inalipia gharama zote za siku mbili ambazo watalii hawa watakuwa huko mlima Sinai. Zitalipia malazi yao, chakula ni pamoja na nauli na kila kitu chote, gharama zote ziko ndani ya hii 150,000. Bei rahisi sana jamani, 150,000. Mfano kama unasafiri kutoka Cairo hivi, unaenda labda pale Zamalek, ni umbali kama kutoka Arusha kwenda Moshi hivi, ambapo nauli ya magari yetu pale ni sio chini ya shilingi 3,000. Hapa labda ukitumia usafiri wa bei ghali wa treni zile za chini kwa chini utalipa shilingi 1500, kwa sababu pia utapata na nafuu ya muda, utatumia tu nusu saa utakuwa umefika. Kama ulikuwa unatoka Moshi kwenda Arusha utakuwa umefika, au Arusha kwenda Moshi ndani ya dakika 30 tu unakuwa umefika. Lakini kama ungetumia basi nauli ingekuwa ni kidogo sana, ila tu ungechelewa. Sasa barabara za Misri ni kitu kingine kabisa. Nadhani umewahi kusikia Kwamba kama ambavyo nimesema, Misri ni nchi inayoongoza kwa kuwa na miundombinu bora sana kuliko nchi yoyote ile ya Kiafrika. Kuna ukweli mkubwa sana katika hili, yaani kuna ukweli mkubwa sana kwa sababu hii nchi bana, hasa jiji kama hivi Cairo, Zamalek, kuna maflyover mengi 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 sana kiasi ambacho kila mara ukiwa barabarani huwa unajisahau, huwezi kukumbuka hivi hapa nilipo, gari iko juu flyover iko ardhini, kwa sababu mara zote uko kwenye flyover. Yani dakika 5 umeingia kwenye flyover nyingine, dakika 3 umeingia kwenye flyover nyingine, dakika 7 maflyover, yani huwezi kukumbuka kama uko kwenye flyover au uko ardhini. Huyu rais wa sasa mwenyewe, wenyewe wananchi wanamuita rais wa madaraja kwa sababu naye ameongeza sana. Bila haya madaraja yani Cairo sijui ingefaa, yani kusingekuwa na maisha hapa kwa sababu ya magari ni mengi sana barabarani, licha ya kwamba kuna miundombinu mingi sana namna hii. Kuhusu bei ya vyakula hapa Misri ni bei che sana kabisa, kwa sababu chakula kikuu hapa kwanza ni mikate. Hapa wanaita mikate aish, wakimaanisha mkate ndo maisha yani. Kuna aina nyingi sana, maelfu elfu za mikate, maana ukisikia mkate unaweza kuwaza mikate yetu ya kibongo. Kuna mikate mingi sana, aina nyingi sana za mikate na inauzwa bei rahisi sana. Mkate kwa mfano ambao ungenunua kwa bei ya 1000 ya kibongo, yani unaweza ukala siku 3. Matunda hapa yapo kila bila kujali msimu, yani matunda yote yapo, sio kwamba kusema labda sasa hivi ni msimu wa maembe au mapapai, siku zote kuna matunda yote. Iko kama wana ya import kutoka nje, hakuna kipindi cha matunda fulani hivi. Kuna vyakula vya gharama sana, lakini ni huko kwenye mahoteli ya kifahari. Kipindi cha kiangazi bana, nikwambie kitu kimoja ambacho nimeenjoy sana, nimefurahia sana au ni cha kushangaza kuhusu Misri kuhusiana na swala la muda. Unajua kuna kile kipindi ambapo kunakuwa na mchana mrefu. Unakuta nje kunaonekana ikiwa ni saa 2 usiku, nje kunaonekana kama ni saa 11 jioni. Jinsi ambavyo unaiona saa 11 jioni Tanzania, hapa kuna kipindi inakuwa ndio saa 2 usiku, jua halijazama, mwanga upo kabisa. Ndio kipindi ambapo wanaongeza lisali moja mbele, ambapo wakiongeza lisali moja mbele wanakuwa saa sawa sawa na sisi. Kama ni saa 7 hapa Tanzania, basi na hapa Cairo inakuwa ni saa 7 mchana, saa 7 kamili yani. Lakini kuna kile kipindi ambapo wanakuwa nyuma yetu kwa muda wa saa 1. Na kuna huo muda ambao wanaongeza saa 1 na wanakuwa pamoja na sisi. Wakati wakifanya mabadiliko ya muda huo wanatangaza, wanakumbusha kwenye vyombo vya habari, kwenye maredio, magazeti, ma TV, mashuleni, kila mahali watu wanatangaziwa kwamba siku fulani tunageuza. Na usije ukafikiri kwamba ni wewe utarekebisha muda, hapana. Sio kwamba bana, ngoja nitegeshe ikifika saa 6 usiku niongeze, badala ya kuanza saa 6 kamili nianze saa 7, hapana. Simu yako yenyewe itarekebika yenyewe. Ukiwasha kompyuta yako utakuta imesogeza muda yenyewe mbele kama ilikuwa ndani ya mipaka ya Misri. Yaani maajabu.